Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu nilioko mbele yenu naitwa Hamisi Yusuf Balagomwa au Dr. Balagomwa, tabibu wa tiba asili. Leo nimeleta kipindi kingine cha kuzungumzia ugonjwa unaosumbua binadamu kwa sasa ambao ni vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo ni ugonjwa unaotokea baada ya kutokea kwa kuta za tumbo au utumbo kuharibika na kutokea kwa vidonda kwenye utumbo mkubwa au utumbo mdogo. Na hii ni kutokana na kuharibika kwa uteute unaoitwa mucus au utando unaoitwa mucus ambao unafanya kazi ya kuzuia bakteria wasishambulie ukuta wa tumbo mkubwa au tumbo mdogo. Baada ya kuharibika kwa mucus, ndipo pale mtu anaanza kuathirika na vidonda kwenye utumbo mdogo na utumbo mkubwa, ambapo huanza kupata maradhi na madhira mbalimbali ya tumbo, ambapo ndiyo tunasema ugonjwa wa vidonda vya tumbo. Sasa baada ya kuangalia ugonjwa wa vidonda vya tumbo, hebu tuangalie aina za vidonda vya tumbo. Kuna aina kuu tatu za vidonda vya tumbo. Kuna gastric ulcers. Hivi ni vidonda vya tumbo ambavyo hutokea kwenye utumbo mkubwa. Kuna duodenal ulcers. Hivi ni vidonda vya tumbo ambavyo vinatokea kwenye utumbo mdogo, na ulcers in small intestine. Hivi ni vidonda vya tumbo ambavyo vinatokea sehemu ya mwanzo kabisa ya utumbo mdogo, na ambapo sasa dalili kujua kama una ulcers in small intestine ni yule mtu nakuta anapata maumivu ya tumbo pale anapokuwa na njaa. Unakuta tumbo linawaka moto akiwa na njaa, ila anapokula chakula tu ile hali ya tumbo kuwaka moto au maumivu inaisha. Kwa ukishaona kwamba wewe unapata maumivu ya tumbo au tumbo kuuma, kuwaka moto wakati una njaa, ukila ile hali inaisha, ujue una vidonda vya tumbo aina ya ulcers in small intestine. Baada ya kuangalia vidonda vya tumbo na aina ya vidonda vya tumbo, hebu tuangalie visababishi vya vidonda vya tumbo. Baada ya kuangalia aina ya vidonda vya tumbo, hebu tuangalie visababishi vya vidonda vya tumbo. Visababishi vikuu vya vidonda vya tumbo ni bakteria aina ya Helicobacter pylori au HP pylori, ambao bakteria hawa hupatikana ndani ya mwili wa binadamu na hasa tunawapata kwa kupitia chakula tunachokula na kunywa maji. Kwa kazi ya bakteria hawa huzalisha enzyme. Enzyme hawa hufanya kazi ya kuathiri mucus. Baada ya kuathirika kwa mucus, tayari mucus anapoathirika ndipo pale ukuta wa utumbo mkubwa au utumbo mdogo hubaki wazi na kuanza kuathirika na chakula tunachokula. Manake chakula kinaenda direct kuanza kugusa ule utumbo na kuanza kusababisha vidonda vya tumbo, kwa sababu tayari ulinzi ambao ni mucus ambayo inafanya kazi ya kuzuia ukuta usiharibiwe na kitu chochote au kushambuliwa na bakteria. Tayari enzyme zinazozalishwa na HP pylori zinapoathiri mucus, tayari mucus kishaondoka, tayari ukuta wa utumbo mkubwa au utumbo mdogo unakuwa ni wepesi kuathiriwa na bakteria wanayo yote au asidi yoyote kutoka tumboni au chakula tunachokula kinagusa direct ule utumbo na kuanza kupata vidonda kwenye kuta za tumbo, ambapo ndipo tunaita vidonda vya tumbo. Baada ya kuangalia visababishi vya vidonda vya tumbo, hebu tuangalie dalili za vidonda vya tumbo. Dalili za vidonda vya tumbo, mojawapo ni tumbo kuwaka moto mara kwa mara. Unakuta mtu tumbo linawaka moto. Basi unapokuwa unahisi tumbo linawaka moto, basi ujue una dalili za vidonda vya tumbo. Dalili nyingine ya vidonda vya tumbo ni tumbo kujaa gesi na kubeua beua. Unakuta mtu tumbo linajaa gesi na kubeua. Hizo ni dalili za vidonda vya tumbo. Dalili nyingine ya vidonda vya tumbo ni kupata choo kigumu. Unakuta mtu anaenda chooni anapata choo kigumu, baadaye unakuta kinafuatana na damu. Basi hiyo pia ni dalili ya vidonda vya tumbo. Dalili nyingine ya vidonda vya tumbo ni kupata kichefuchefu na kutapika. Tena inafikia hatua mtu anatapika damu. Dalili nyingine ya vidonda vya tumbo ni kukosa hamu ya kula chakula. Baadhi ya wengine unakuta wanakosa hamu ya kula chakula. Dalili nyingine ya vidonda vya tumbo ni kifua kuuma na mgongo kuuma. Hii ni dalili ya vidonda vya tumbo. Nafikiri mtakuwa ndugu watazamaji mmenielewa vizuri dalili za vidonda vya tumbo. Kwa hiyo unaposikia, unavyohisi baada ya kuhisi hizo dalili nimezozitaja, basi ujue hizo ni dalili za vidonda vya tumbo. Baada ya kuangalia dalili za vidonda vya tumbo, hebu tuangalie madhara ya vidonda vya tumbo. Mtu mwenye vidonda vya tumbo anapata madhara gani? Madhara ya vidonda vya tumbo ni kusababisha ugonjwa unaoitwa bawasiri. Moja ya visababishi vya bawasiri ni kupata choo kwa shida, ambapo mara nyingi ni mtu anaishi na vidonda vya tumbo pasipo kufahamu. So unakuta tayari mmeng'enyo wa chakula hauendi vizuri, baadaye utaishi na Vidonda vya tumbo, unapata choo kigumu kigumu, baadaye kinafuta damu, baadaye inatokea ugonjwa wa bawasiri. Kwa hiyo moja ya madhara ya vidonda vya tumbo ni kupata ugonjwa wa bawasiri. Madhara mengine ya vidonda vya tumbo ni kupata saratani ya utumbo. Walio wengi huwa wanaishi na vidonda vya tumbo, baadaye wanapata saratani ya utumbo kutokana utumbo unavyokuwa unalika unalika. Kuna watu wengine wanaenda hospitalini wakatwa sehemu iliyoathirika, baadaye wanakatwa, baadaye mwisho wake inatokea saratani kutokana na kuathirika kwa vidonda vya tumbo kwa muda mrefu. Sasa baada ya kuangalia madhara ya vidonda vya tumbo, hebu tuangalie tiba yenyewe. Watu wengi wamekata tamaa kwamba vidonda vya tumbo havina tiba. Si sahihi, tiba ipo. Dr. Baragomwa nimewaletea tiba ambayo inaitwa Mundawa Liquid. Hii Mundawa Liquid ni dawa inayotibu vidonda vya tumbo bila shida, ambayo sasa matumizi yake unatumia kijiko kidogo cha kulia chakula kutwa mara tatu. Kijiko kidogo cha kulia chakula kutwa mara tatu. Au kwa mirizi, wanaotumia vipimo vya mirizi, unatumia mirizi 6 asubuhi, mirizi 6 mchana, mirizi 6 jioni. Kwa hiyo unatumia mirizi 6 asubuhi, mirizi 6 mchana, mirizi 6 jioni au usiku. Hii ni tiba nzuri kwa vidonda vya tumbo na hii ndio dozi kamili. Lita moja hii ndio dozi ya vidonda vya tumbo. Kwa mawasiliano zaidi, kwa wale wanaopenda kutumia WhatsApp na Instagram, namba iliyoko WhatsApp, Instagram ni ya Airtel ambayo ni 0694 029277, 0694 029277. Pia na kwa wale wanaopenda kutumia Tigo ni 0655 782996, 0655 782996. Kwa wale walioko Dar es Salaam wanaweza wakakuwa dawa moja kwa moja ofisini, wakanipata ofisini, ambapo ofisi yangu niko Temeke Tandika, karibu na stendi ya mabasi endayo Sinza au wilaya ya Temeke, mkoa wa Dar es Salaam. Na wale walioko mbali ya Dar es Salaam, mikoa mingine, dawa inawafikia kwa njia ya mabasi natuma, na kwa wale wa nje ya nchi na watumia kwa njia ya ndege. Dawa inakufikia bila shida. Dozi ni lita moja tu. Hii ndio dozi ya vidonda vya tumbo. Kwa wale ambao wamekata tamaa na tiba, tiba ipo, tiba ya kutibia vidonda vya tumbo, tiba nzuri ambayo watu wamepona vizuri. Kwa usikate tamaa na rehema za Allah, basi ni tiba nzuri ambayo haina shaka ndani yake. Ni tiba nzuri ambayo nimehudumia wagonjwa wengi wenye vidonda vya tumbo. Niwatakie kila la heri, Allah waafu kwa wale ambao wanaumwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.